Selfie ni jioni. Unaona vile nitoa manki butamu mubaya. Hiyo ni iPhone 16 Pro Max, unalipa tu kumwezi $40 ama $42.
Kazi
Ziko huku kupanga hizi vitu zote hapa ni job, na Canada inatafuta wafanyakazi kwa njia zote zile kuhakikisha ya kwamba wanapata wafanyakazi wa kufanya kazi mwezi maduka zote. Hii nchi haina watu hata kidogo. Dawe kama kawaida, kila kitu ambayo nimejaribu kufanya leo imepiga swata. Nimeenda kuangalia kinyozi ninyolewe, kinyozi hapatikani. Nimesema niingie Walmart, iko hapa nyuma yangu, hii hapa hapa. Nimeingia Walmart pale, lakini mbona nimepiga shughuli, at least tumeonaona mambo ya masimu masimu nini, tumejifunza funza vitu pale vidogo vidogo ndani juu ya kuhusu masimu za maana. Lakini kwa bahati mbaya sasa kenye nilikuwa nakuja kutafuta completely sijapata. Tutajaribu tena siku nyingine. Kuna tudalili dalili kidogo twa snow. Naona nguo yangu imeanza kuwa nyeupe nyeupe. Tumeanza kushuka shuka. Nikiangalia upande wa huku utaona vile tunashuka shuka tudogo. But nikikuja hali ilikuwa sawa. Ile ikishashukaga hivi inamaanisha kabaridi kidogo katapungua. So acha tu ishuke tuone mambo itakuwa vipi. Kwa hivyo asante tu sana kwa sababu umetazama video hii. Mungu akubariki sana unapo subscribe. Tutakutana tena katika video nyingine. Niliomba sana comments. Watu wangu wa nguvu, mwe mna make sure mnaniachia comment kwa comment section. Kitu chochote ambacho unataka kuuliza, ukitaka uulize njia ya kukuja Canada ni gani, nitakwambia. Najua njia zote, si mimi niko huku. Uniulize tu kiona unajisikia kuuliza, nitakujibu. Sawa? Kupitia comment section, watu wangu wa nguvu. Thank you so much. Hey, guys. Time nzuri ya kufanya video hapa inakaa ni nani tu, ni asubuhi. Saa hii jioni pako baridi mubaya, pako baridi sana. Hii hapa ni bank inaitwa Desjardins, wanaitaga Caisse Desjardins. Hata mimi niko na account kwa hii. I think ndio ukifika hapa Trois Rivières, hii ndio benki yenyewe wanasuggestiaga watu wengi sana wafungue na hiyo account zile za mwanzo mwanzo. Government inakutakaga sana ufungue hapo, inaitwa Caisse Desjardins. Kule mbele kuna Dollarama pale, Dollarama moja hii hapa, kuna kwanga Dollarama ingine side hii ya huku mbele kidogo pale tushaendaga huko kwa hiyo Dollarama na Denny's. Lakini sasa leo niko natafuta Walmart iko hii side ya huko, ndio najaribu kutafuta njia, nimepitia njia ya nyuma nyuma kidogo, ndio sikutaka kuwapitisha kwenye nawapitishaga kila siku. Nataka kuwaonyesha kama manjia ziko za mingi sana za kupitia. Nishaanza elewa mtaa sana kabisa. Mimi na mtaa hapa tunapelekana vizuri sana. Sema hapa barabara ni magari magari mingi mingi, sijui kama taweza kuvuka, but siwezi shindwa bwana. Mtoto wa Nairobi tena nishindwe. Sema ni hii wiwai ya kuvuka, niko na shoot video ndio naweza leta shida tu. So acha niweke hapa mimi nivuke, juu naona kuna magari side yangu. Nitafute Walmart. Tushaenda Dollarama. Aya, japokuwa sikuwaoneshaga ndani, ni vile sikupataga kitu ya maana sana ya kuonyesha ndani, ndio maana sikuwaoneshaga mambo ya Walmart. Sasa ya Dollarama plito. Sorry. Sasa leo najaribu tuone tuingie huku Walmart. I think Walmart ni pakubwa sana na kuna vitu vingi mingi, masimu, manini, vitu ziko mingi sana, unaona, yaani mpaka nguo, vitu mingi. Mimi nishapaingia, lakini hiyo siku sikushoot video, but leo ndio naenda. Si unaona hii build signpost inaonyesha shops ziko huku, ndio kuna pale juu Le Carrefour ndio Kenya mnaitaga Carrefour kule Beneri. Kuna.
Kuna Walmart, Super Center, kuna hiyo Best Buy na hizo zingine zote ziko hapo, sio lazima. Lakini Carrefour iko pale juu. Kenya tunaitaga Carrefour. Siku zote nikiwa Kenya nilikuwa nasikia watu wanaita Carrefour Carrefour, nasikia hasira, naona ni kama wanaharibu jina juu hii Carrefour inakuanga ni supermarket ya Wafaransa, inamaanisha Carrefour, yani ni kama junction ama roundabout, ndio Carrefour. Unaona bwana. Sasa muda mwingine mimi naonaga watu wanaita hivyo, nanitia hasira sana, lakini sasa hakuna vile nitafanya. Kila mtu na pronunciation yake, venye ameamua kupronounce kitu. Sasa ndio hii hapa hiyo Carrefour, unaona, nayo ni supermarket na iko na vitu vingi ndani. Naona kwa mbali, nitakuja kuingia mo siku nyingine, but my target leo ni pale Walmart, ndio kwenye nataka kuingia. Na watu wako na magari, unaangalia pickup unashindwa ni Prado ama ni pickup. Unaona gari kama hizi kwa wana zile ma Prado sijui ma V8 manini ya gari za huko ni kubwa kubwa, kama hii hapa unaona ni GMC kikubwa mbaya, unakiona, sio ma Prado ma V8 ma Toyota. Okay, merci. Ame wazungu wako wakarimu sana, niruhusu nivuke pole pole bila usumbufu. Ningekuwa Afrika angedhani changa. Wewe unatembea barabarani unashoot video, huoni magari, utagongwa. Lakini mzungu amesimamisha gari akaniacha nipite. You know. So tunaenda kwa hizi duka huko, kuna ile iliandikwa alimentation et mode, yani hiyo ni kama ni restaurant. Pale hapa anaandika Maison et Pharmacie, yani kule. Lakini hiyo yote iko ndani ya hiyo Walmart. Ndani ya Walmart mko vitu vingi sana, ndio nataka tuingie pamoja. Kuna vitu nataka kuulizia hapo ndani. Hapa ndo nilinunua line yangu ya simu ndani. Kuna duka za kuuza line za simu na kuuza zile simu za kulipa mdogo mdogo, ma iPhone 16, ma Google Pixel Pro, ma zinaitwaje? Samsung S, hizo S24 Ultra. Nimeona hata actually wako na S25 lakini ni kama ni demo, but ni kama inataka kutoka juu. For sure Samsung nao wamechelewa sana kutoa S25. Hiyo ndio ikitoka tu hivi naanguka nayo, kwa sababu saa hii simu tena sio shida yangu. Hapa ni kama ni mahali ni gym ama ni nini, wanaandika World Center Sportif Gym. Wow, hii inakaa kuna gym hapo ndani ya maana sana, inaitwa Centre Sportif World Gym. Maana hapo kuko vitu ya mingi sana yenyewe mtu anafaa kuangalia. So tutakuja tuangalie tujue vikwae, au sio bwana? Acha kwanza tuingie huku Walmart tuone. Kasimu ni kale kale ka zamani, kale ka nyumbani. Hapo kuna kaa hivi, ni pakubwa kiasi, parking ni kubwa sana, kuna magari mengi, movement ni nyingi sana za watu. So najaribu kuwaonyesha nje, maduka ziko hapa mingi, kuna hiyo Yellow, Subway, Lora, hizo zote huko ni maduka huko, ni pakubwa kabisa vizuri, kama ki shopping center fulani hivi. So acha tuingie huko sasa tuone kama watanisikia niingie na shoot video ni sawa. Milango ina sense, kuna kwa kufungulia mlango, mlango unajifungua yenyewe. Kikaribia tu hivi kama hii hapa ina sense, inafunguka, unaingia. Bado kuna barieri zingine hapa nazo zitafunguka. Unaona bwana, yaani kila kitu ni ya Ulaya huko. Acha sasa nitoe gloves ndio niweze kushoot video vizuri sana. Hapa nishakuwa ndani ya supermarket. Nitajaribu ku avoid na sura za watu nisiwaonyeshe. Hapa ni kwa machakula kwanza. Unaona machakula yote tushaiona ya huko sana, mandizi, machungwa, nini, kila kitu.
Nimeingia bila hata kuuliza, mimi nikaanza tu shoot video, hata kata shauri yake. Nyanya zimenenepa vizuri kabisa kama vile unaona. Kuna viazi vitamu hivi hapa. Kuna hizi waru za red. Unaona. Za projet ndio za mingi huku sana. Chakula za huku ni zile za projet. Kuna mandimu, machungwa, vrai orange. Machungwa zimoja hivi za ajabu sana. Ma GMO au sio bwana? Anasema aje? Ni pamplemousse, oh, zinatoka pamplemousse. Hizi ndio wanatengenezaga nazo, wanasemaga sasa wanatengenezaga nazo bia. Wanachanganyaga kwa bia hizi hapa. Actually kuna kitu natafuta cucumber. Cucumber nilikuwa nazikula sana Nairobi, nilikuwa nazinunuaga markiti, lakini huku hii si cucumber hizi. Hizi sijui ni nini guys. Niambie ni nini? Sidhani kama ni cucumber, wanaandika aje? Because flour sijui nini. Ah, sio cucumber. Acha nione kama nitapata cucumber. No. Sijaona kokombre. Natafuta kwanza kokombre kabla sijaenda kutafuta wenye nilikuwa natafuta. Hizi ni kama ni pumpkin, maboga. Geniza alikuwa anauliza kama huko kuna tangawizi. Unaziona? Ginger tena manake bwana, mama na ginger ni muti. Ni baoba ya ginger. Na garlic hizo hapo. Pumpkin hizi hapa. Courge, poivre. Poivre. Ndio zile. Nilikuwa natafuta ni cucumber. Ah, kuna tuone kama kuna cucumber hapa. Hakuna. Hizi ndio cucumber kweli? Hapana. Nazo zifanani cucumber. Cucumber gani huko? Kuna cucumber. Anyway, acha niendelee kuzunguka kwanza hapa Walmart. Nilikuwa hapa side ya vegetables. Acha nitoke kwanza hapa niende side nyingine. Huku ni kwa manguo huku, huku kuna nguo mingi sana. Sitapita huku kwa nguo kwanza. Tuachane na nguo. Naona hii supermarket ni kubwa sana. Sana kabisa. Ni Walmart, iko na kila kitu. Huku ni kwa nguo huku. Watu, unajua niko naongea polepole, siwezi shout sana juu watu wasiseme ni kama niko nawapigia kelele. Yep. Na wengine wako wanaona kamera wanakwepa. Hakuna maisha nikataza so far. Lakini nikataza mimi nisha shoot nishamalizana na video yangu. Nishakuwa 10 minutes already. Sitaifanya kubwa sana. So acha nikatia hapa, tukifika tena kule mbele nitawaonyesha kingine. Sawa. Usitoke. Hii supermarket iko na vitu. Maana unatembea supermarket mpaka unachoka. No. Ni yani line ni ndefu ndefu sana. Ndio nasikia sasa mtu, oh, kazi nataka kwenda kufanya kazi. Kazi ziko huku, kupanga hizi vitu zote hapa ni job. Na Canada inatafuta wafanyakazi kwa njia zote zile kuhakikisha ya kwamba wanapata wafanyakazi wa kufanya kazi mwa hizi maduka zote. Hii nchi haina watu hata kidogo. Ni kubwa sana na watu wake ni wachache. Hapa ni ma TV hapa. Acha tuangalie kwanza. Unaona bei ya hii TV hapa. Pesa kidogo sana. Sensa $511.75. Hii ni TV 60 Hisense 55 inches. 55 inches. Sitakuonyesha bei na nikufanyie mahesabu. Fanya hesabu ya hizo dola. Sasa kuna offer ni 400 and sio US dollar, Canadian dollar. Kwa hivyo unaweza kupiga mahesabu ukajua bei iko vipi yani. Uone kama sisi tunauziwaga expensive, na hizo unajua ni original, hizi sio zile za wachinku. Vitu zao huku ni OG. So unaona kila kitu iko sawa. Nataka kufika kwanza pale kwa simu, sasa najaribu tu kuwaonyesha kwa mbali vitu zenye ziko huku, very original. Tutaenda kwa masimu baadaye. Sasa hapa guys, nimeshafika hapa kwa masimu. Acha tuangalie kwanza simu zenye ziko hapa. Unaona hizi? Hii hapa ni iPhone. iPhone iko wapi? iPhone 16 Pro Max. Bei iko hapa. Hii iPhone 16 Pro Max mnajua bei yake sokoni.
Lakini ukinunua hapa, ukichukua ile ya kulipa polepole, unakuwa unalipa hii pesa hapa, hii hapa 42 CAD. Unaona, unalipa kwa mwezi 42 CAD, yani kila mwezi unakuwa unalipa hiyo dola 42, 42 dolari kwa Kifaransa. Unailipa kwa miaka ngapi? Kwa miaka 2, 24 mois ama 24 month. Unachukua hii simu hapa, iPhone 16 Pro Max. Unaona, wanasema haina moto, battery low mpaka na cha tujaribu. Mbona inaleta vya mingi mingi? Unaweza operate tu hapa pia ukijaribu kuangalia. Nataka niende kwa kamera ya iPhone 16 Pro Max, kamera hii hapa, unaona bwana eh? Oh, inaona nyuma, acha tuweke selfie, ni jioni. Unaona vile inanitoa manki butamu mubaya. Hiyo ni iPhone 16 Pro Max, unalipa tu kwa mwezi 42 dolari ama 42 dollars point 5 kwa muda wa miaka 2, 24 months. Then unaweza badilisha baada ya hiyo miezi 28 ukishalipa hapo, unaweza amua ukuje unani ufanyaje, uwapatie dola 400 simu ibaki yako kabisa, ama uambie unataka version nyingine, maybe itakuwa imeshatoka iPhone 18 ama iPhone 20, unaambia okay, nataka mnibadilishie. Hautalipa chochote, unawapatia tu hii yako ya zamani ya iPhone 16 Pro Max, wanakupatia iPhone yenye itakuwa the version yenye itakuwa hiyo wakati, then unaendelea kulipa na hiyo program yao ya kulipa $42 ama 42 dollar per mois. iPhone ziko hapa, hii ni iPhone 16 Pro Max. Yeah, tuachane na hiyo. Hii pia hapa ni nyingine. Hii ni mini, I think ni iPhone Pro Max mini, unaiona, na hii pia ni iPhone Pro Max Plus. Unaona hii hapa ni iPhone Pro Max Plus. Yaani kuna Pro Max na kuna Pro Max Plus. So hizo zote hapa ni ma iPhone, ni masimu. Kuna hadi ma Samsung quelque part hapa somewhere here. Kuna ma Samsung smart sana pia. Unaona? Hizi ni Google Pixel. Simu za maana, hizi ni Motorola, lakini hizi ni demo, hizi sio simu. Hii ni Google Pixel 9 Pro XL, yani extra large. I think ni size ya ukubwa hii nayo. Programu yake ya malipo iko hapa. Nayo ukiichukua hiyo kwa bell, kwa deni, kwa deal ya kulipa polepole utakuwa unalipa hii pesa hapa $52, 52.55 CAD, Canadian dollar. Oui. Bonjour. So guys, ndio hivyo nilikata video yangu mapema, nilikuwa naonyesha hizi simu. Tulikuwa pale kwa Google Pixel, hapa kwa Google Pixel tukasema Pixel hapo unachukua hii ni Google Pixel 9 Pro. Hii ndio simu mbaya zaidi duniani, yani kwa sasa kwa picha usitaje iPhone 16 Pro Max wala iPhone 16 Pro Max Plus. Hii ndio kila kitu, lakini bei yake ndio hii hapa, unaona 52.55 CAD, Canadian dollar. Hii hapa per month unalipa. I think pesa yake cash inaweza kuwa about 1700, yani 1700. Na hizi hapa ni Samsung. Hii ni Samsung gani? Hizi ni A series. Hizi hapa ni A series deal ya Samsung. Hii hata ni dolari. Hii unalipa tu dola 1 kwa mwezi. Unaona, ukitaka pia kupatia mpaka credit, bei yake iko hapa. Hii hapa ni dola 1 kwa mwezi. Unachukua hii simu. Nayo hebu tuone kamera yake iko aje. Selfie. Sio mbaya sana lakini no. Ni A series A54, ni 5G Galaxy A54. Hizi oh, ni hapa. Ngoja ni yeah, A54 5G. Kamera yake selfie inanionyesha hivi. Usijali, hiyo ni mistari ya light. I think light iko juu yangu, but kamera yake iko a bit clear, hatuwezi compare na hizo zingine. Then kuna hizi hapa, hii ni zile za kuflip. Hii inaitwaje?
Galaxy Z Flip 5. Unaona? Unakunja hivi alafu unafungua. Hii bei yake ni 60, almost 70 here. Yeah, almost $70 per month. Na zote tu hapa ni kulipa miaka mbili mbili. Yaani 24 months unakuwa unalipa hii pesa. But ukichukua hii hapa unalipa tu dola moja moja mpaka, yani ni kama ishatoka kwa market, lakini ni vile tu hauwezi kupatia bure. Wanataka ukichukua uchukue pia na deal ya credit, yani wao wanakupatia bundles na kila kitu unalipia pamoja. Hii ni S25 inakuja very soon. I think hii haijatoka. So nadhani hapo kwa masimu tumemaliza. So tukuje huku kwingine. Kuna mahali nilionaga ma PS, nilikuwa nataka nionyeshe Jose J hapa na Sharu. Naona tu pad hapa hivi za PS5. Pad hapa mpya kabisa, brand new Jose J, pad moja ya PS5 hapa ya PlayStation ni 95 95. Unaona 95 dolari pale unapata pad hizi hapa za PlayStation 95 CAD, yani sio pesa mingi actually, haifiki hata 10,000 ya Kenya, haifiki hata 9 kama sijakosea. Kwa jaribu kuona kama nitaona mashini yenyewe ya PS, lakini sizio. Ah, hii hapa PS5 Sony, bei yake ndio sijaona. Hii PS5 Ojes PS5 hii najaribu kutafuta bei sioni. Oh, bei iko hapa dola 900, hii hapa 964, $962. Hiyo ni PS5 mpya kabisa. Tutapiga ma calculation tuone 900 and kuna reflection ya hapa 950 and 62 dollars. Hii ndio bei ya hii hapa PS5. Unaona bwana, kitu kikubwa, kitu za maana sana. Unachukua hiyo afu unachukua na grand television moja hapa, pako ma TV hapa moja. Ngoja nini nione kwanza. Yaani huku vitu sasa ni hizi ni maprinter, mimi siko mtu wa maprinter. Hapa kuna TV hapa, maana yake unachukua na screen moja hapa. Hii ni 75 inches class. Bei yake hii hapa 1611, yani 1611.75 CAD. Unajichukulia Lulu TV hapa, lakini tushaambiwa kuko mahali ziko mwesheri, ziko bei rahisi kidogo. Unaona hapo kuna maanke ni mizigo ya TV. Unaona 75 inches mama na TV. Hii hata hapa ni kampuni gani? Najua ina depend na kampuni. Hii hapa ni 961 hii, lakini nayo ni 75 inches. Hii ni 70 inches, bei yake ni 1100. Hii ni LG. So inategemea na kampuni. Hizi ni Philips, Philips 65 inches, bei yake 661. Unaona, na hizi ndio madisplay yazo hapa, ni kubwa kubwa. Naona kama hii hapa, hii hapa ni TCL mama na TV. Unaona, si yako kenye unaona katikati, unaona ni kubwa hivyo. Yaani screen moja ya ajabu sana. Hii ni how many inches? Hii ndio 75 ama ndio 70 ama ndio ngapi? I think hizi ndio 75 inches. Unaona bwana. So basi ndio hivyo for today. Acha nianze kutoka toka, niangalie nanunua nini huko mbele. Kama kuna kitu nimetumwa ninunue, au kuna kitu by the way nafaa ninunue hizi stand za simu ama selfie. Hii hapa. Hii ni $15. Ni ya kweli kabisa hii nikichukua hii. Na microphone hata ziko hapa. Najua niko nahangaika mwa hii barabara kweli bila kuwa na wireless. $21 15. Acha nichukue kwanza hii self stick. Yeah. Acha nianze na hii self stick kwanza nione itaniserve aje. Yo niache kuwa nateseka na simu mkononi.
Yeah, acha nichukue hiyo self stick. Hii hapa. Na ni pesa kidogo, 15. So, not 15, kama almost 16, so nitachukua hako hapo tuone itakuwaje. Na nini ingine nimeona tena? Hii ni my HDMI cable. Microphone nitachukua siku nyingine. Hii ya 25 35 CAD. I think hii ndio mzuri. Aka ka 15 haka mimi sikaamini bwa. $15 tu. Acha tujaribu tuone kwanza. Mimi sielewi, hata nilikuwa nataka ninunue self stick, kwa bahati mbaya sasa kadi nayo inakataa kufanya kazi. Sielewi ni nini sasa tena. Na huku nako pita maviatu viatu huku sasa tena. Nione viatu za wenzetu huku wazungu zinakuwaga namna gani. Nione kama nitapata ma Air Force, ma Jordan, ma Amir. Viatu za huku wapi kabisa bure. Ni kama za sport hapa, ni kama ni kwa ma sport shoes peke yake. Hakuna viatu, hakuna maluku. Hakuna viatu za
Alphonsine est demandée au lit service en face du McDo. Alphonsine est demandée au lit service en face du McDo. Merci.
nasikia supermarket ni kubwa, yani mpaka wako wanaitana na maspika. Alphonsine, Alphonsine est demandé, sijui wapi wanamuita Alphonsine. Maviatu za huku ni za wazungu wazungu tu. Viatu za mjengo. Viatu za mjengo ndo zinajaa kwa supermarket. Tushajaribu kutafuta viatu ile kabisa za swag. Labda aka kwamba lakini kanafanana kwa dada. Sasa hizi ndio viatu hizi, hizi ndio deal, hizi ndio habari ya mjini hizi. Mabuti. Ndio habari ya mjini. Naona bwana. Juu sasa saa hii ni saa ya snow. Maybe ikiisha tatuletea viatu zingine zingine. Mimi naona hata zenyewe ziko ni hizi tu za hivi hivi za ku keep warm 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 warm. Kwa bahati mbaya sasa kadi yangu bwana inakataa kulipa, sijui ni nini. Inafanana ka Air Force. Kama sio. Inafanana ka Air Force, lakini sasa haina jina. Kama ni Trump time true sijui nini. Si haieleweki, lakini kwa mbali hivi inanikalia Air Force fulani hivi. But haina hiyo jina ya Air Force. Sasa mimi hiyo haina jina, ni nameless. Kiato nameless. Cha mimi nitafutake tu tafute njia ya kurudi home, vitu zinakataa. Hii Walmart ni kubwa, hata sijaitembea yote, nimetembea tu nusu, nimekwamia pale kwa masimu basi. Atinisha waonyesha dili huku simu. Ndio asikushtue na simu ase oh, sijui iPhone 16, sijui iPhone ngapi, sijui Samsung, sijui Google Pixel. Ni vitu za muda, muda sana. Kisha kanyaga huku basi kila kitu inaishi. Na sijui kwa nini sikutembea na cash na niko na pesa cash. Naenda kujitia kulipa na makadi na mimi sijui nini inafanyika, kadi inakataa kusoma. Nasema haiwezi isoma. Sijui ni nini. Sasa itabidi nirudi tena kwa bank. Twende tuangalie shida ni nini. Ya or nitakuja na Denise tujaribu kulipa na kadi yake. Tunaona dao kila kitu nilikuja kuchukua huku ndani imekataa. Nimekuja kutafuta kitu kuhusu line yangu ya simu, lakini kwa bahati mbaya sijapata. Unaona? Nimekuja pia nitafuta nunua self stick, kwa bahati mbaya pia simu yangu imekataa. Nimetoka nje nikaacha weather iko sawa. Sasa hivi natoka nje inakuwa ya masnow, mimi naanza shuka mtoto wa snow. Pita tu, pita. Ah, okay. Wananiacha ni kwa watu wako na adabu, manake mimi sijaona watu wa adabu sawa wazungu. Kumbe wazungu wanakuwa na adabu hivi. Yaani wazungu wako na heshima, hawana kiherehere, hampigani barabara. Akiona unataka vuka, hata kama uko na gari, hata kama ni gari nzuri kiasi gani, anakuacha tu upite. Lakini Afrika Ni nani aliyewaroga ndugu zangu wa Afrika? Ni nani aliyeturoga? Ewa. Ndio vile sasa basi mambo yamekataa. Ni time ya kurudi tu mtaani. Niende ni chill, shughulikie kadi yangu na bank yangu. Ikiwa sawa nitarudi kununua vitu vingine venye nataka.